English is not their priority.
Kiingereza si mdomo chao.
Tanzania. Na mjue ni Ruto pekee ndiye aliomba msamaha, si wa Kenya, ni Ruto.
Gen Z wakataa msamaha wa William Ruto to Tanzanians, wanataka violence, vita.
Nilikuwa na 30,000 hapa, nilikuwa nataka tushike Joana Mtembezi.
Ati Yohana Mtembezi, they mean John Walker.
Wakenya, hizo namba za ma MP mnatoa wapi watu wangu?
Wabunge wa Tanzania wahofia usalama wao wa mtandao pale Twitter, wapi, WhatsApp, baada ya kusalimiwa na Kenyan Gen Zs. Hey, Kenya mtatuonyesha mambo bana. Hello and welcome to my channel. If you're new here, make sure subscribe. Na kama wewe ni mwenyeji, asante sana kwa kuweza kukeeping tuning in kwa Inside Kenyan Politics. Sasa hey, hapo mtandao kumewaka mbaya. Gen Z wanaleta shida eh? Wanakataa ile ombi la William Ruto hapo jana ambapo aliweza kuomba msamaha kwa Watanzania. Pia Gen Z wameweza kuleta shida kwa wale member of parliament ama MPs wa Tanzania kuweza kuwatumia salamu hapa na pale, kuwasalimia. Wakenya mtatuonyesha mambo. Wameweza kulalamika kuwa wamepata jumbe za kutisha pale WhatsApp, wapi, Twitter, kila mahali kwenye mitandao zao. Gen Z wa Kenya wataki mchezo. Hii ni baada tu ya hapo majuzi walipoweza kuongea kuhusu Kenya, kuitukana Kenya kuwa hamna chochote ambacho wanaweza kujivunia Kenya ama hawawezi kuiga chochote kutoka Kenya. Pia waliweza sana kumwongelea vibaya Martha Karua ambaye walisema kuwa ni mwanaharakati ambaye alienda kule Tanzania na kujaribu kuingilia mambo yao. Ila hii imeleta shida sana kwa Wakenya, reactions ni mingi sana. Ila ningependa tu sasa uweze kutazama reactions zifuatazo, alafu uniambie maoni yako. Ningependa sana kusikia maoni yako ni yapi.
They should not also insult us in Kiswahili. We are also telling them, let us have one united East African nation where we are proud of, Mr. Speaker. And that is what I want to appeal as we go into the future. With this motion, Mr. Speaker, let us ensure that we finish issues of medical negligence in this country. Thank you, Mr. Speaker, for that indulgence, and I support this motion on this matter, Mr. Speaker.
Ndugu zanguni, mwafahamu leo ni weekend.
Tuwafahamu.
Tunafaa kwenda kwenye Divine na Mapepo tukanunue mvinyo.
Lazima.
Mnaonelea tununue mvinyo ipi?
Nilikuwa na 30,000 hapa, nilikuwa nataka tushike Joana Mtembezi.
Yohana
Joana Mtembezi bei kali.
Hiyo ni bei kali, hiyo ni bei kali mwanangu, hiyo ni bei kali mwanangu.
Yohana Mtembezi si mbaya, iwezi kuchoma mahindi.
Ile ni milioni, ile ni milioni.
Mwanangu, hiyo ni milioni moja.
Utatosha ya milioni?
Siwezi, ndio maana nilikuwa nasema
Uko na pesa ya kufika milioni?
Tununue gani kaka?
Mimi nilikuwa nasema tuende ugatuzi.
Ugatuzi ya choma mahindi.
Ni heshima. Ugatuzi heshima.
Choma mahindi. Kaka tunywe nini?
Heshima.
Mimi naonelea tunywe nyeusi na nyeupe.
Nakupa mkono, nakuunga mkono kaka.
Mimi siwezi kunywa vile kikimbizi.
Kikimbizi cha wanawake.
Kikimbizi cha wanawake.
Tunywe kafu, tunywe
kafu.
Hatutaki kikimbizi.
Tutakunywa kafu.
Lakini swala ni moja.
haya basi,
Unajua nyeusi nyeupe iko na kuning'inia juu. Utaamka asubuhi juu.
Tutaning'inia.
Allah! Allah! Allah!
Obuli omuntu oboswa.
Obuli obuntu oboswa.
Buli tebakwatagana.
Tanzania. Na mjue ni Ruto pekee ndo aliomba msamaha, si wa Kenya, ni Ruto. Si wa Kenya. Na ujue Ruto akiomba msamaha hiyo ni handshake. Na ujue handshake ikiwa tunaenda kununua huko Tanzania, hata tutanunua huko ni kwetu. Huko ni sisi tuliwagawia hiyo place. Tunakuja tunatengeneza affordable houses. Hiyo Tanzania yote unaambiaje wakuje Mangotela ama?
Mangotela na wakujie.
Wakuje Mangotela wenyu na mtafute place ya kuishi juu Tanzania ni yetu, sisi tuliwagawia hiyo place. We are the capital city of Africa and we are superpower of East Africa. Hata nimewachanganya. Sisi ndiye masuperpower wa Afrika.
Mwambie Tanzania ni kijiji.
Tanzania ni nini?
Tanzania ni kijiji.
Tanzania ni kijiji na bloody fokola chwenga.
Vibanda zenye
Hizo vibanda tunakuja kuzibomoa tutengeneze affordable houses. Ruto atakuja huko atengeneze affordable houses. Tuna grab, tutawa abduct tutengeneze affordable houses.
Tanzania.
Kwanza hiyo Tanzania
Hiyo Tanzania hiyo ni land ya barabara ya kwenda South Africa.
Mwambie, waambie hiyo ni barabara yetu ya kwenda South Africa, bloody fokola chwenga nyie.
Hapo teka ile barabara ile inaitwangaje?
Ile flyover hata waijui.
Ile wajui
Expressway. Ambieni tunakuja kutengeneza affordable houses, bloody fucking.
Wakenya, hizo namba za ma-MP mnatoa wapi watu wangu? Namba za ma-MP mnatoa. Ma-MP wa TZ sasa kuharibu mambo mnatoa wapi? Eh? Eh? Tena wale ma-MP sasa hiyo ni lugha gani wanaongea kwenye bunge? Sisi like father like son. Hizo ni nini mzee? Like father like son motherfucker. Hizo nini wanasema? Eh? Ati watoto wetu tumeweka kwenye msingi. Ongea na kizungu, eleza na kizungu tukuelewe bana. Msingi ni nini? We wacha bana. Eh? Wa TZ wengine manze wanaongea ni kama wako kwenye madanguro, ni kama hiyo bunge yao ni danguro, wanaongea venye wanataka. Wamama wanasimama hapo karibu, piga nduru nani? Eh? Piga nduru, acha kushinda ukitu lecture hapo, piga nduru kwa bunge. Eh? Hao watu wanaongea mingi na watoto wao wako huku Kenya, wanasomea huku Kenya ndo wajue kizungu, ndo wapate chances. Watoto wao wamejaa hii Kenya bana, wanasomea hizi ma international schools, hizi ma university zetu. Wacha kuambia wananchi wa Tanzania ati elimu ya msingi, msingi ni nini?